Dharau za wanadamu. Hata kwenu anayependwa na wazazi wako sana ni mwenye heri. Mama anakuja Krismasi kula nyumbani Krismasi, umeenda na nini? Unaendaje kula mwaka mpya kule hujabeba vifurushi vya mchele, hujabeba vifurushi vya sukari, hujaenda na ngano, unaenda tu na miguu yako. Wewe kama ni kwangu nakwambia inuka, kulia nyoka, hey, ha, mbele tembea, rudi Mafinga, Makambako. Bwana asifiwe. Haya, sema amen. Kizuizi cha nne ni cha nne hicho. Cha nne, kuto kutoa zaka. Kwa lugha nyingine, kuwa mwizi wa fungu la. Nimefundisha mengi hapa, lakini Biblia inatuambia hivi, Malaki sura ya 3 mstari wa 9 anasema ninyi mmelaniwa kwa laana kwa sababu mnaniibia mimi. Na ninyi mwasema tumekuibia nini? Mungu anasema mmenibia zaka, mmenibia na sadaka. Hamtoi sadaka kwa kiwango cha baraka Mungu amekupa. Mungu amekuwekeza hela nyingi, amekupa miradi, amekupa biashara, amekupa duka, lakini unaleta sadaka 500, unaleta sadaka 1000. Hapana. Sema amen. Halo, halo, sema amina. Semeni amina vizuri. Semeni amina tena vizuri nisikie. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikulaani hakuna wa kukubariki. Na nikasema zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Ukipata shilingi 100, Mungu anataka zaka shilingi ngapi? Shilingi 10. Ukipata 200, Mungu anataka zaka shilingi ngapi? 20. Ukipata 1000, Mungu anataka zaka shilingi ngapi? 100. Ukipata shilingi 5,000, Mungu anataka zaka shilingi ngapi? Kwa nini hatutoi zaka? Shetani ametufunga ili tusifanikiwe. Maana yeye kabla ya kuitwa shetani alikuwa anaishi wapi? Mbinguni, na alikuwa malaika mkuu wa Mungu. Semeni amina vizuri. Alikuwa malaika mkuu wa nani? Nisikie ni basi hapo. Alikuwa malaika mkuu wa nani? Shemasa, asikae mtu nje sahihi. Alikuwa malaika mkuu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo anajua kanuni za Mungu kwa bariki watu. Moja ya vitu anavyovielewa shetani kwamba mtu akifanya hiki cha Mungu atabarikiwa ni pamoja na fungu la 10. Ikasema kama utoe fungu la 10, Mungu amesema mwenyewe sitafungua yale madirisha ya mbinguni nimwage nini? Baraka juu yako. Na ukizikosa baraka, roho ya umaskini lazima itakaa kwako. Sema amina vizuri. Kamata mkono wa jirani yako, mwambie fungu la 10 ni lazima kutoa. Haleluya. Haleluya. Wale vijana wangu wako wapi? Wale vijana wangu wa jana niliwatolea mfano. Kimbieni hapo. Kimbieni hapo. Muone mwizi wa fungu la 10 alivyo mbaya. Alivyo mbaya ni zaidi hata mchawi. Sema amina vizuri. Bwana asifiwe. Simameni hapa juu hapa watu waone vizuri. Hebu njoo hapa. Njoo. Sote mtaona. Wewe unaikaba simama juu hapo. Mkabaji yuko wapi? Haya. Fanya kile ulifanya jana. Sasa nataka nikuongeze, shika kichwa alafu mkabe. Mniangalie vizuri. Biblia ya Kiswahili nasema ninyi mumelaniwa kwa laana. Hebu soma hapo. Wasiseme natoa kichwani. Malaki 3 mstari wa 9. Anza mstari wa 7.
Mstari wa 7 Malaki 3 anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Aha. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi.
Mungu anasema nirudieni mimi, nami nitarudia ninyi, asema Bwana majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi
Ninyi msiotoa zaka, mnanibia mimi, mwasema
mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka.
mumeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa.
Sikia, Mungu anasema hivi, huyu mtu asiyetoa fungu la 10 amefanyaje?
Amelaaniwa.
Na niwaambie, ukipata 100 Ukipata laki 10,000, ukipata milioni 100,000, ukipata 500,000 50,000. Angalia tulivyojinyima baraka wenyewe. Mungu anataka vidogo, anasema wewe ule vingi. Kwenye 500,000 nakwambia nipe 50,000, kuna 450,000 mwanangu. Huyu mtu ni mbaya? Ongea tena watu, huyu mtu ni mbaya? Umepata buku anasema nipe 100, wewe kuna 900. Huyu mtu ni mbaya? Jamani, Yesu asifiwe. Kwa anasema mmelaniwa kwa sababu mnanibia mimi.
Kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Ndio. Na taifa hili lote.
10. Leteni zaka
Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu
Sikia maneno Mungu anasema, anasema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, mkuwamwagieni baraka, muwe na vitu, muwe na mafedha, muwe na mahela, muwe na magari, muwe na majumba, hata msione mahali pa kuweka.
kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi.
Semeni amen. Semeni amina tena. Sasa hiyo kwenye Biblia Kiswahili nasema mumelaniwa kwa sababu mnanibia mimi. Tafasiri ya Biblia ya Kiingereza ndiyo inayosema vizuri, na ndiko huyu mwandishi tafasiri ya Biblia ilitokea, lakini mwandishi wa Biblia alirahisisha maneno. Badala ya kusema hivi, ninyi mumelaaniwa kwa sababu mnanikaba roba, akasema mnalaaniwa kwa sababu mnanibia mimi. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema ninyi mumelaaniwa kwa sababu mnanikaba roba. Nikawaambia waliokuwepo, huyu ni Yesu, huyu ni mchungaji asiyetoa zaka, huyu ni Yesu. Maana sikilizeni vizuri, hata sisi tunatoa zaka, hata sisi wachungaji tunatoa zaka. Mnanielewa? Wazee wa kanisa, uongo kweli? Hampelekagi zaka jimboni za mchungaji? Si mnapeleka? Tunatoa. Maana huwezi kuwa mchungaji wa kiroho hutoi zaka, haipo. Tena kwa kanuni ya katiba yetu ya AGT, mchungaji asiyetoa zaka amelaniwa huyo, haruhusiwi hata kuwa mchungaji, ananyang'anywa kitambulisho cha uchungaji. Sasa unawezaje kupeleka watu mbinguni watakatifu wakati wewe mwenyewe ni mbovu, mkabaroba kabisa? Hebu angalia. Kwa huyu ni Yesu, huyu ni mshirika wetu asiyetoa zaka. Huyu ni Yesu, huyu ni mzee wa kanisa wetu asiyetoa zaka. Huyu ni Yesu, huyu ni mwimbaji yote asiyetoa fungu la nini? Semeni amina nisikie. Sema amina tena. Naomba mniangalie. Ni vitu vidogo sana ambavyo vimetunyima nini? Baraka. Tumevipuuza na watu hawajui kama ndiko tumekwamia, ndio biashara yako imekwamia, ndiko mradi wako umekwamia, ndio maana upande kimaisha, unapata mshahara unakula unaisha, kwa sababu awezaye kukulindia fedha zako ni huyu uliyemkaba. Naongea na watu jamani. Jana tukasema huyu ni mshirika sasa, ni mwimbaji, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni yoyote kanisani, ni baba fulani kanisani, yaani ni mshirika yoyote kanisani. Ana mambo anataka Mungu amsaidie, aombe. Yesu afanyeje? Anamuomba aliyemkaba. Sasa funika macho tena, fanya kama jana. Baba, katika jina la Yesu na kadhalika. Twende 1 2 3.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, naomba unipe gari, naomba unipe nyumba, naomba unipe mke, naomba unipe watoto, naomba unipe na vitu vingine vyote ambavyo nimekuomba. Amen.
Umesikia? Anayemuomba amemkaba. Hebu ongeza kidogo. Maana hapa nimemwambia niongeze kidogo sana asimuumize. Lakini hebu kaza kidogo asikie kama maumivu kidogo. Kidogo kidogo tu. Yaani ndivyo Yesu alivyofanywa hivi na mtu asiyetoa zaka. Na ni wewe uliyekaa hapo. Sasa tumuulize Yesu, huyu ameomba magari, huyu ameomba nyumba, ameomba watoto, ameomba mke, ameomba fedha, ameomba kazi. Yesu unampa?
Simpi.
Kwa nini?
Amenikaba roho.
Nendeni mkae. Sema haleluya. Kanisa sema haleluya. Sema tena amina. Sema tena amina tena nisikie. Haleluya. Jana nikagawa bahasha, nikamwambia siri za kushinda roho ya kuiba zaka ni uwe na chombo cha zaka nyumbani mwako ambacho ni bahasha. Nikasema Jumatatu ukienda kazini fanya kazi, fanya biashara. Ukirudi jioni angalia Mungu nani amebaki shilingi ngapi? 2,000. Chukua 200 weka kwenye bahasha. Jumanne tena unaenda Piga kazi unapambana. Ukirudi tena nyumbani jioni, angalia leo Mungu kanibariki shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Chukua buku, weka kwenye bahasha. Semeni amen. Mnanisikia wote? Semeni amina tena. Nikasema Jumatano tena hivyo hivyo, unaenda kazini kwako. Hey, hello. Haleluya. Unakirudi tena jioni, angalia Mungu amenibariki kiasi gani leo. Mungu amenibariki shilingi 500. Chukua shilingi 50 weka kwenye bahasha. Ni vitu vidogo vidogo vilivyotunyima mafanikio. Wewe ni mfanya kazi, unafanya kazi, unalipa mshahara mwisho wa nini? Wa mwezi. Lakini humo katikati kuna marupurupu. Kuna marupurupu humo katikati. Mara unapata buku, mara 2000, huwezi kosa 5,000. Unategemea mshahara tu kweli mwisho wa mwezi. Utapata pata angalau unakutana na mtu anakupiga buku 5. Shilingi 500 weka kwenye bahasha. Semeni amina vizuri. Haya, Ijumaa hivyo hivyo. Jumamosi hivyo hivyo. Jumapili unabeba ile bahasha yako ya chombo cha zaka nyumbani mwako. Unakuja nacho pale kwa mashemasi. Naambia naomba mnipe bahasha ya hapa kanisani, bahasha yangu. Wanakupa, unachukua ile bahasha ya nyumbani, unatoa ile zaka, unaweka kwenye bahasha ya nini? Ya kanisani. Mchungaji atakaposimama akasema wote mliokuja na zaka, kila mtu anasimama. Aliyepata 10,000 kwa wiki ameweka 1,000. Aliyepata 100,000 kwa wiki ameweka 10,000. Aliyepata laki milioni moja ameweka 100,000. Aliyepata 5,000 kwa wiki anaweka 500. Yaani hapa kanisani hakuna mshirika ambaye anataka kufanikiwa na kuinuliwa na Mungu afungue madirisha mbinguni atakaye kuwa anabaki amekaa kwenye nini? Kwenye kiti za kutoa zaka. Wote tunaweza kutoa zaka. Niliowagawia bahasha wote sema inueni mkono. Niliowagawia bahasha chombo cha zaka. Naomba zile bahasha zangu shemasi. Niliowagawia jana inueni mikono. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu hampi. Hii ni siri ambayo Mungu alinipatia. Mimi nilikuwa maskini sana sana. Yaani yule maskini mpaka maskini wenyewe wakiniona wanasema sisi ni nafuu. Huyu amezidi. Mimi nilikuwa maskini sana. Sana sana tu. Lakini Mungu alinitokea akaniambia, unataka nikubariki? Nikamwambia ndio. Akaniambia nenda ufanye yafuatayo. Moja, fanya kazi kwa bidii. Mbili, toa zaka na sadaka. Tatu, heshimu mchungaji wako. Nne, hudhuria ibada zote kanisani. Takubariki, utashangaa. Kweli nikaanza kuyafanya. Kaanza kuyafanya, kaanza kuyafanya pole pole. Mungu amenibariki. Sasa hivi na watoto mpaka wako Ulaya. Sema amen. Wewe ukiona hiki kitabu usifikiri kuna minyoo. Kuna maziwa, mahindi, kitimoto, kuku vinasukumana hapa ndani. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Hizi bahasha ni kwa ajili ya wale tu ambao jana hukuchukua bahasha yako. Kichukua hata mimi ninayo hapa. Bahasha yangu iko huko kwenye Biblia, niliwaonesha jana waliokuwepo. Nikikutana na mtu akanipa 5,000 naweka hapo 500. Sitaki kuiba fungu la nini wapendwa? Nijizuilie baraka? Hapana. Unaweza ukaisarau 500, 1,000, hiyo hiyo ikasababisha Mungu akakufungia nini? Milango ya baraka. Sema amina. Sasa niombe mashemasi njoni hapa. Amen. Ametenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake. Yaani chukua bahasha yako, andika jina lako pale juu, halafu andika chombo cha zaka.